Kana akaimpeachiwa. Alipoimpeachiwa, Kindiki amechukua kama deputy president. Nashangaa tena the same person mwenye alikataa kuambo kunyenyekea mbele ya rais akatolewa kwa mamlaka, ndiye anarudi eti anajaribu eti kupea watu wa Mount Kenya mwelekeo. Au kana failure anawandanganya, anaweza washika mkono. Hiyo inawezekana kweli? Wakikuyu mrundi kwa serikali ambayo mlitafuta, mushike President Ruto mkono amalize tamu yake ya miaka 10. Kutoka hapo mjipange. Lakini for now, blackmailing the government, eti GASHAGWA anataka kutumia njia zote kufuruga Ruto, kufuruga Ruto. Mkifikiria eti before 10 years you can take over the power, hiyo msahau. Ukweli unauma na hiyo ndio ukweli. Before 10 years, before 10 years, msifikirie eti kuna mmoja kutoka mountain sijui Kisii ama Ukambani atakuwa rais. President Ruto is the president until 2032. Wewe Kalonzo, Kikuyus will never vote for you. 15 years you have been supporting Raila Amolo Odinga. Wanasema hawezi kupigia kura. Wanasema hawawezi kurudishia mkono sababu wewe haiwapea. Au kuwapea, kwa hivyo hawawezi rudisha. Matiang'i, no one will vote for you. This is the reason. This is the reason. The only tribe in this Kenya, eti mama mzee anashikangwa, anawekelelewa ni mchawi, anachapwa, anavurutwa, anauawa. Mnajua ni kabila gani? Siku ingine last year ama this year niliona mama ameenda kwa matanga ya bwanake waliachana innocently, anakamatwa, anaambiwa afanye mila. Hiyo kabila kweli inaweza ongoza?
Haezi.
Huyo Matiang'i, maisha yangu yote sijaiona akismile. Amevalia ngozi ya kondoo.
Matiang'i ni mchawi.
Better President Ruto more than 20 times rather than Matiang'i. Matiang'i is a no-go zone. Huyo amejificha na hatapata kura. Au timu ingine yote they are pretending wanaweza okoa hii nchi. Hawawezi okoa hii nchi. They are pretenders. They are hungry for power and they cannot help mwananchi wa kawaida. The thing is, watu wape Ruto time. He is barely three years in power. Mnataka afanye miujiza. Lazima Ruto apewe time, pole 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 pole. Ataangalia hao vijana Gen Z, ataangalia mamama kwa wazee na kila kitu itaenda sawa. Lakini eti mnafikiria mtamharakisha mara muingie State House, State House, ati muingie State House. Mliingia. Hey!
Wajaribu next.
State House is a no-go zone. Don't try. Ukienda tu hapo mzazi wako atalia bure. Vijana wajishughulishe. Hata vile vile President Ruto tunakuomba, sikiza hawa vijana. Waelewe wanataka nini. Sikiza matakwa yao. Keep them busy because it seems they are jobless. Most of them they are jobless. Hata hapa Jacaranda, Bwana Kithure Kindiki, kuna vijana wengi sana hapa hawana kazi na wote wana kusupport, wana support serikali. Bwana Oscar Sudi, tunakualika hapa Jacaranda. Kuja uone vile unaweza saidia vijana wengi hapa sana hapa Jacaranda. Kuja uwainue. Give them hizo wheelbarrow nini? Bonda bonda, hizo matinga wapatie. Vijana wengine hawatoki kwa barabara kupenda, ni kazi hawana. Kwa hivyo do something so that they can get employment. Kule kwetu Meru, kuna siku GASHAGWA alikuwa huko akasema ile hoteli rais anaanzisha Meru, eti wa Meru wasikule huko. Wewe uko na kichwa mzuri. 2 years ulikuwa deputy president, hujawahi jenga hata choo Meru. Rais saa hii anajenga hoteli kubwa. Hii hoteli ipe vijana kazi.
Hii hoteli inue uchumi wa Meru. Eti unasema wa Meru wa boycott. Sisi wa Meru si wa kabila. Sisi wa Meru tutaingia hiyo hoteli ya rais, tutasupport. Na president, ukitaka hata kujenga hoteli 10 Meru, kuja ujenge. Na hata kama hauna shamba, niko na shamba yangu haina kitu, yani sijafanyia kazi, kuja nitakupatia ujenge hizo affordable housing huko. Fanya maendeleo Meru County. Ile kelele ya GASHAGWA uliona ni kelele tu, watu wa Meru wako na wewe 100%. Kuna nafasi uliahidi za kazi, ulikuwa upee Mr. Linturi na upee Munya. Wao uliona walienda ile ya chama ya GASHAGWA ya kiziwi ya kutosikia.
Ya masikio.
Sasa kwa sababu hizo nafasi bado hujapeana, tafadhali, there are so many jobless young people in Meru County. Still hizo nafasi tunazihitaji. Kule Igembe tunahitaji hizo nafasi. Those two positions you promise, bado tunataka usipeane Meru County. Mambo ya miraa usisahau rais. Hatuna market ya miraa. Ukiappoint mtu hata mmoja, hata mimi kazi yangu iwe ni kwenda one country to another kutafutia miraa market, itakuwa muhimu sana. Cause miraa is everything in Meru County. Tunakula, watoto wanakunywa, ndoa zinaendelea sababu ya miraa. And right now nothing is going on in Meru County kwa sababu hiyo mmea haina soko. Tafadhali President, angalia mambo ya miraa. Asanteni sana.
Haya, asante.
Kwamba lazima utatoboa.